Mimi naambieni ukweli.
Ah, kuhusu viwanja.
Yaani mimi naambieni ukweli. Yaani tusipokuwa makini tukawa serious, tunaweza tukaikosa tena CHAN.
Alafu mwezi wa 8 unafikiri hata ni mbali kaka?
Kwa sababu watu wakirudi tena wakakuta kuna weakness, watu wanatembea.
Lakini pia mi
Utasikia Morocco, utasikia wapi watu wamechukua. Yaani
wasiwasi wangu mwingine Hans ni kwamba inawezekana uwanja umefika kwenye asilimia kadhaa ambayo wanaona kabisa unaweza kutumika, lakini ukatumika alafu ikarejea tena vile vile, yani unamaliza kutumia unaanza tena kutengeneza.
Walichelewa kuwaleta wale Waturuki ambao wafanya kazi nchi 166 duniani na Afrika ikiwa nchi ya 16 Tanzania.
Yeah.
Wale ni watu wema.
Umenielewa vizuri?
Watu sahihi kabisa.
Walichelewa. Kwa sababu kama mpaka wanafukuza yule nani alikuwa na nani uwanja yule meneja sijui. Ah, kuna vitu hapa bana mimi sijavielewa kiukweli. Na mwezi wa 8 sio mbali kaka.
Kaka, kesho kutwa tu days ya namba unajua.
Utakuja kuamini tu.
pigwa Zanzibar bana.
Lakini Samu
Kwa sasa mimi yaani bwana
Lakini unajua ninachojiuliza ni kitu kimoja Hans. Kama mechi pengine itaenda kupigwa Zanzibar, watu washaanza kuuza tiketi za Benjamin Mkapa.
Si ndio tulikuwa tunampigia msigo hapa.
Na hao wengine hawana huo uwezo wa kusafiri kwenda huko.
Na tiketi zimeshaisha baadhi ya
Unaelewa?
zimeshaisha.
maeneo. Baadhi ya maeneo tiketi zimeisha kaka.
Yeah. Yani VIP sijui ni na nini wameuza wamemaliza.
Tiketi zimeisha.
Kwa hiyo
Kaka, nani hataki kuangalia fainali? Full house inaenda kuzima ile. Sema sasa ndo hivyo.
Tiketi yako utaenda nayo Zanzibar.
mimi nimemkatia mtu tiketi.
Jitihada za kupata majibu zinaendelea.
Okay. Wapigie Simba. Kwani barua simeenda hadi Simba?
Ah,
Nani sasa?
Watafute hadi Simba.
Simba watatoa taarifa baadaye kwa sasa hivi wameenda kwenye mazoezi.
Watatoa saizi tena, tutakuwa tunazidi
Wako mazoezini, wanaelekea kwenye mazoezi. So kidogo itakuwa sio vizuri kuwachanganya.
Waendelee na program.
Yes.
Tutapata hata kwenye Joga Bonito.
Mamlaka zitatusaidia.
Lakini pia Mr. Reporter pia anasema Mkomo atahangaika kuhakikisha kwamba jambo linaenda sawa.
Analifanyia kazi hilo.
Mombeki anasema Simba bingwa.
Mwombeki huyo ni ndugu yake Hans.
Anaitwa Mombeki.
Inawezekana.
Mimi nachoangalia ni impact ya finali kuchezwa kwa Mkapa.
Ndumba ni kibuyu. Yeah.
Sasa imagine
Kiukweli mwenyewe nataka ichezwe kwa Mkapa.
Yes, yeah.
wewe hapa Richi ulitaka kwenda kwa Mkapa. Hivi Zanzibar New Amaan inabeba mashabiki wangapi?
20,000, 15 sijui.
Sasa 20,000, 20,000, haya 15.
15 sijui. 20,000 hawafiki.
Watu 15. Watu 15 watakaa watu gani huo uwanja?
Mechi nyingine mtaenda kucheza Gombani.
Mashabiki.
Mashabiki wengine wanaenda kujaa vibanda umiza.
Unasemaje basi?
Mechi nyingine mtaenda kuangalia Gombani kule. Kwa sababu unajua watu 60,000 ni wengi kaka. Hii ni mechi ambayo watu wanasafiri kutoka maeneo tofauti.
Hatari.
Imagine kaka, siku ambako tiketi zinatangazwa, baadhi ya maeneo tiketi zote zimeisha.
Uko sahihi.
Zote. Alafu uambie watu mechi inaenda Zanzibar.
Hii ndo nguvu ya Fauzi.
Ufauzi unatakiwa tupate namba yake.
Itakuwa Fauzi kaandika barua mwenyewe. Yaani hamna cha kupeleka CAF.
Ndio wale watu walioshika mpini kaka. Si ndio tunasemaje?
Anasema hili niachie mwenyewe hili.
Namaliza hii.
Ubaya ubwela na ucheza mwenyewe.
Ina solve hii.
Nitaongea na Juma baadaye tupe namba yake huyo jamaa eh.
Huwezi kuipata kaka.
Hansi mbona analazimisha tucheze kwa Mkapa? Tutaenda Gombani Pemba, hakuna shida. Tunachojua si ni bingwa.
Unajua wewe huwezi kuangalia, yani ajui faida za kucheza kwa Mkapa.
Angelo Masaka. Huyu kuna kaunafiki hapo kwenye message ukikasoma vizuri. Unatakiwa mjanja kuelewa.
Kuna namna. Sika, yes.
Kutoka serikalini, kutoka Simba, kutoka TFF waje kulizungumzia hili jambo na kuambia walaji, sisi tunachokifanya hapa ni kufukunyua kwenye vyanzo vyetu ambavyo.
Lakini pia tunawaandaa ili wakija kutoka.